Niwaambie akina mama wenzangu, kwanza tusirudi nyuma, lakini pia tujiwekeeni malengo, na unapoweka malengo, malengo yako yanatimia. Tuna kawaida sisi ya kurudishana nyuma. Sisi wenyewe wanawake kwa wanawake tunakuwa hatupendani, kweli si kweli? Niombe kupitia vikao hivi ambavyo vinatukutanisha sisi akina mama, basi kwa sasa tubadilike, tupendane, tuwaunge mkono wanawake wenzetu ambao wanafanya biashara. Hata kama kitu hukitaki wewe ni kinunue tu, muunge mkono mwanamke yule. Tumeelewana hivyo? Ndugu washiriki wenzangu, napenda niseme kwamba maadhimisho haya yanaenda sambamba na siku ya mama duniani. Napenda sote tutamke, tuambie mama zetu asante mama kwa yote uliotufanyia. Kwa hiyo sisi serikali ya mkoa tunaendelea kuthamini juhudi za wamama wote waliomo ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba na wale walioko nje ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, lakini tutaendelea kushirikiana nao katika masuala mazima ya kiuchumi, ya kijamii, kwa lengo la kufikia malengo ya viongozi wetu wakuu. Na niendelee kuambia kwamba zile fursa ambazo zipo, rais wetu kipenzi, mama yetu pia, Mama Samia, zile fursa zote ambazo zipo katika kisiwa cha Pemba, niwaombe akina mama wenzangu tuzikimbilieni. Zee alitaja fursa, mdhamini vijana alitaja fursa, biashara vile vile, lakini na wenzetu wa TCB kuna wale ambao wataajiriwa kwenye makampuni. Kwa hiyo niwaombe akina mama wenzangu, kwa sababu sisi akina mama ni jeshi kubwa, tuendelee kuwaelimisha akina mama wengine, tuwaelimishe vijana, fursa zote zilizopo tuweze kuzichangamkia. Ndugu yangu wazee alieleza ile Mwinyi Boost Fund, masharti yake ni madogo sana. Sheha akutambue, uwe na kitambulisho, unapata mkopo. Unapata mkopo, lakini unapopatiwa mkopo rejesha ili na wenzako waweze kukopeshwa. Tunaona kwamba kwenye jamii mtu atakwambia mimi nitafanya biashara gani? Kuna biashara nyingi sana za kufanya katika maeneo yetu. Wewe fanya research ndogo tu, usitumie hata muda mkubwa. Unaangalia mtaani kwako watu wanahitaji nini. Kama wao wanapenda kuletewa, wale tafuta uwapelekee. Unapotia faida 1000, 2000, ile ikijikusanya inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo niendelee kuambia wenzangu wana wa Kaskazini Pemba na wale wa Kusini Pemba, tuzichangamkieni fursa ambazo zipo, tusikae nyuma kina mama tukawa tegemezi. Wanaume hawa wa leo walio wengi wanapenda kusaidiwa. Wewe ukileta moja na yeye analeta moja, zinakuwa mbili, hapo ndio mapenzi yananoga. Leo ukikaa wewe nyumbani tu ukimsubiri yeye alete, anakuchoka.